Kuna hii hapa story ambayo ina trend sana huko nchini South Africa, ambapo kuna jamaa mmoja ambaye amemwagiwa maji ya moto na mpenzi wake, na sababu kubwa ambayo imemfanya jamaa kumwagiwa maji na mpenzi wake, inasemekana jamaa huyo alifikia maamuzi ya kuachana na mpenzi wake huyo wa muda mrefu baada ya kugundua kwa mwanamke huyo alikuwa akichepuka na vijana wengine ama na mtu mwingine. Kuna wapo ujumbe wake ambao ameuandika akiwa hospitali akiwa anaugulia hayo majeraha yake baada ya kumwagiwa maji. So jamaa alikuja akaandika, na ni ujumbe ambao unaenda viral sana Twitter, au sio? Anasema ni mimi huyu huyu ambaye nilikuwa nafikiria nimempata mwanamke wa maisha yangu, nikajitolea maisha yangu yote kwa huyu mwanamke ambaye kwangu nilimuona ndiye mwanamke ambaye anafaa kuishi na mimi kwenye maisha yangu yote. Sikujua kwamba nilikuwa na sign hukumu yangu ya kifo. Ilifikia hatua nikamtambulisha mwanamke huyu kwenye familia yangu yote, marafiki pia wakamjua, akawa ni sehemu ya maisha yangu. Alikaribishwa nyumbani kwetu kwa mikono miwili, hakuna mtu ambaye alikuwa na kinyongo naye. So anasema kwamba aliapa toka mwaka 2019 tulivyokuwa wapenzi kwamba atakuwa ananipenda maisha yangu yote. Sikuwa na shaka kwa upande wake kwa sababu niliamini ananipenda kama vile ambavyo ninampenda. Sikuwahi kumpiga ama kumwekea japo kiganja cha mkono wangu katika mwili wake na vitu kama hivyo kwa ajili ya kumuumiza. Mimi pia nimekuwa ni mtu ambaye napinga sana GBV. Ameandika hapa, I mean gender balance violence, kwamba sio mtu wa namna hiyo, ana fight pia against hiyo issue. Kwa hiyo alikuwa akijizuia sana na akijiprotect kuhakikisha kwamba ampigi mwanamke wake wala afanyi violence yoyote kwa huyo mwanamke wake. Anasema nilivumilia ile disrespect yake ambayo sometimes alikuwa anatumia direct words. So kuna wakati ubinti alikuwa anamvunjia heshima jamaa na alikuwa anatumia maneno ambayo sio mazuri of course ya kuzungumza na mpenzi wake na vitu kama hivyo, lakini jamaa alikuwa anamvumilia. It was up until this past weekend when I decided to cut ties with her because as a man. So anasema kwamba weekend hii ya juzi ndipo ambapo sasa jamaa akaona man, mimi kama mwanaume haiwezekani, imefika stage sasa it's enough, kwamba inatosha. Aligundua kutokana na rumors ambazo alizisikia kwamba mwanamke wake huyo alikuwa anajihusisha kimapenzi na wanaume wengine. Anasema I was at school in Joburg and I left her at my parent house since she had personal issues staying at her own home. So as her boyfriend, I saw it is safer for her there. Wakati mshikaji ameenda shule huko Johannesburg ama Joburg, alimwacha kwa wazazi wake, lakini mwanamke akamwambia kwamba nina uwezo pia wa kukaa mwenyewe peke yangu. So of course akamwambia kama unahisi uko fresh it's okay, lakini alivyorudi jamaa akapata hizo rumors kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, hasa kubwa jamaa anachitiwa. Kwa hivyo so anasema so I came back home to tell her we're over and she should leave my premises. This is when she went crazy and made several attempts of killing me. So anasema kwamba baada ya kurudi akamwambia kwamba it's enough na inatosha, na ndipo hapo sasa mwanamke huyo akaanza jaribio la kufanya mauaji ama kumpoteza jamaa. Anasema the last attempts leading to permanent damage of my face and my body, she showered me with boiling water in front of my family. So anasema jaribio lake ambalo amelifanya pia sasa hivi ni kwamba amenimwagia maji ya moto ambapo kwenye sura yangu lakini pia kwenye mwili wangu mbele ya familia yangu. Anasema kwamba nimeharibiwa maisha na yeye bado yuko huko mtaani anaishi tu maisha yake, anakula bata na vitu kama hivyo. Jamaa amezungumza hivyo, lakini mwisho wa siku akasema kwamba baada ya kifo ogopa sana wanawake. So jamaa amezungumza hivyo kwamba, lakini ujumbe mkubwa alioleta hapa ni kwamba ogopa sana wanawake, inaweza pia ikawa sababu moja ya kifo chako. So hiyo ni taarifa ambayo ina trend sana kutokea huko South Africa na kupitia Twitter inaenda viral sana. Jamaa ndo hivyo amemwagiwa maji ya moto na mpenzi wake na sasa hivi yuko huko hospitali. Kuna hii hapa screenshot ambayo inaonesha mwanamke pia alimtafuta jamaa na kuomba msamaha, lakini jamaa anachozungumza ni kwamba hata kama unaniomba msamaha haibadilishi kile ambacho amekifanya kwenye mwili wangu, wala hairudishi ile ngozi yangu ambavyo ilivyokuwa mwanzo. So tuambie kwenye comment mtazamo wako ni upi kuhusiana na hichi ambacho mwanamke huyo amekifanya ama jamaa huyo amefanyiwa. Mapenzi yana nguvu sana, ni moja kati ya kauli ambayo walimwengu wanaizungumza, au vipi bwana? Kwa upande wako wewe tuambie kitu gani ambacho unakifikiria. Hii hapa ni VOT Media, always tumechangamka. See you next time. I'm out.